Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Nikukaribisheni basi kusubscribe in case huja subscribe, lakini kama umesha subscribe basi umetisha sana, na tuendelee kuwa pamoja. Na hii ni TANZIA, taarifa ya kusikitisha. Na hii ni TANZIA, tunasema ni taarifa ya kusikitisha. Kenny Rogers afariki akiwa na miaka 81. Mwanamuziki mkongwe na gwiji wa muziki katika miondoko ya country Marekani, Kenny Rogers amefariki usiku wa kuamkia leo huko Sandy Springs, Georgia, Marekani. Familia yake imesema Rogers aliyekuwa mwandishi wa nyimbo, muigizaji, muimbaji na producer amefariki kwa amani, yani peaceful, akiwa chini ya uangalizi wa muuguzi huku akiwa amezungukwa na familia yake. Rogers alitamba kwa nyimbo zake nyingi zikiwemo The Gambler, Lady, Islands in the Stream na Lucille, huku akiwa ameuza rekodi zaidi ya milioni na kushinda tuzo 3 za Grammy. Kama mwigizaji ametokea kwenye filamu ya Six Pack mwaka 1982 na katika tamthilia kadhaa maarufu ya runinga kama The Gambler pamoja na Christmas in America na Coward of the County. Tunasema Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.